Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji pia na wasikilizaji. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutupa neema na uhai hadi kufika masaa ya jioni. Karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu ya kila siku na vipindi. Popote pale ulipo, ukiwa Kenya, ukiwa Zambia, Burundi, kona yoyote katika ulimwengu huu ambapo unapata maneno haya, basi tunapenda kukukaribisha. Utakuwa nami mwenyekiti naitwa Elia, pia tutakuwa na mnenaji mkuu ambaye anaitwa Pastor Julius Wambura. Basi kwa masaa haya, kwa muda huu, nipende kukukaribisha wewe ndugu, kaka, mama, dada, popote pale ulipo, tuweze kuungana kwa masaa haya kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Basi kwa muda huu nitamkaribisha mtoaji wa somo kwa ajili ya ombi, ndipo atakapoanza somo letu.
Asante Baba yetu na Mungu wetu kwa ajili ya ulinzi na uongozi wako tangu tulivyoachana na ndugu wasikilizaji na watazamaji katika vipindi vya jana jioni, na tumekutana tena katika masaa haya ya saa 11. Kanisa la saa 11 linaposimama Yesu likiwa na ujumbe ambao ni wa pekee, naomba usimame pamoja nalo na Roho wako Mtakatifu atamalaki ndani ya mioyo ya wasikilizaji na watazamaji. Tuanze nao na kuhitimisha nao, na wasio wachoyo wanapopata ukweli huu waweze kuambukiza kwa wengine ambao bado hawajajua vipindi hivi kwamba vipo saa 11. Ni ombi na tumaini kwa jina la Kristo Yesu, amen.
Amen.
Basi ndugu zetu wasikilizaji wa vipindi hivi na watazamaji, tunawakaribisha tena katika fundisho letu la nguzo za imani yetu, nguzo saba za imani yetu. Tunaendelea na jumbe zile kuu tatu kama sehemu ya nguzo za imani yetu. Tulianza na malaika yule wa kwanza ambaye tuliona kwamba alikuwa ameliita kanisa lile la Roman Catholic, kina Martin Luther wakitoka ndani ya kanisa lile na kuja kuunda kanisa la Protestant. Na malaika huyu wa pili alisimama na makanisa ya Kiprotestanti hadi mwaka 1844 tarehe 22 mwezi wa 10 walipomsubiri Yesu hakuja, wakashindwa kupiga hatua ya kusonga mbele. Basi watu wapatao 50,000 kama tulivyoona Katika maandiko ya awali ukurasa ule wa Kirumi wa 27 na kuendelea, wakisonga mbele na wakafunuliwa ujumbe ambao ulikuwa unaitwa ujumbe wa Sabato. Kabla ya pale kanisa lile lilipotoka Protestant halikuwa na jina, kwa hivyo walijibatiza jina ambalo tuliona katika maandiko hayo ya awali 27 ya Kirumi na kuendelea kwamba walijiita Church of God au kanisa la Mungu. Lakini ilipofika mwaka 1863 walifunuliwa kuhusu Sabato. Ikumbukwe mpaka hapo walikuwa wanasali siku ya Jumapili kama Protestant na kama Roman Catholic walimotoka. Mwaka 1863 wakafunuliwa na kuijua Sabato, na kwa mara ya kwanza Mungu akawapa jina ambalo hawakujiita wenyewe, sasa waliitwa SDA na Mungu mwenyewe katika Selected Message gombo la pili kurasa 283. Tulisonga na ujumbe huo wa makanisa ya Kiprotestanti kama makanisa ya Mungu na ukakoma. Na jana tuliona kanisa likiitwa la Waadventista wa Sabato ambalo nabii alijaribu kulikemea na lenyewe katika Shuhuda ya tatu kurasa wa 446 paragrafu yake ya tatu tulichunguza na kuona kwamba Mungu aliwaongoza watu wake kanisa la SDA kutoka ulimwenguni mpaka juu ya jukwaa lililokuwa imara la ukweli wa milele. Amri za Mungu na imani ya Yesu ilikuwa ndicho kiongozi chao, na Mungu anasema atawanidhamisha na kuwafanya kuwa watu wake wanaofaa, na hawatakuwa katika utofauti, huyu akiamini katika jambo hili na mwingine akiwa na imani tofauti kabisa na kitu hicho anachokiamini mwenzake, kila mmoja akienda kwa kujitegemea, na huku kupitia utofauti wa karama na mwongozo aliouweka ndani ya kanisa lake, wote watakuja katika umoja wa imani. Lakini tulienda mbali na kusoma katika maandiko ya awali ukurasa wa 258 paragrafu yake ya tatu, mahala ambapo Mungu analikemea kanisa, hasa viongozi wa kanisa. Na katika Last Day Events sura ile ya sita, matukio siku za mwisho sura ya sita ukurasa wa kizungu ni 83, anasema ni kwa njia ya neno na wala si kwa hisia na sio kwa msisimuko ambao tunataka kuwavuta watu ili kuutia ukweli juu ya jukwaa hili la neno la kweli la Mungu. Tutaweza kusimama kwa usalama. Kwa hivyo hatutasisimuka wala hatutatumia hisia zetu na kueleza ukweli wa neno la Mungu, bali tutaliacha neno la Mungu liseme lenyewe. Sasa leo tunaanzia sehemu ambayo tuliachia, ambayo ilikuwa inasema kuchagua ngano na magugu au kutenganisha ngano na magugu. Kwa kuwa mafungu haya ni mengi na vitabu hivi roho ya unabii ni vingi, tutasoma baadhi katika Petro wa kwanza 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Ndilo litakalokuwa fungu letu la kwanza. Petro wa kwanza 2 mstari wa 9 na wa 10. Vitabu ni vingi sana, ninavyo haya mafungu zaidi ya 100, ambaye anasema malaika wa mavuno au malaika anayetenganisha ngano na magugu alitumwa kwenye kanisa la SDA na yuko kazini hadi sasa. Sasa tuanze na Petro wa kwanza hiyo 2:9 hadi 10, anasemaje?
Anasema, bali ninyi ni mzao mteule,
Kwamba Waadventista wa Sabato wajitambue kwamba ni uzao mteule,
kuhani wa kifalme,
ukuhani wa kifalme, Yesu akiwa mfalme na Yesu akiwa taifa takatifu.
taifa takatifu, watu miliki ya Mungu,
Sisi ni watu wa miliki ya Mungu. Waadventista wa Sabato
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye
wanapaswa kutangaza fadhila za Mungu.
aliyewaita mtoke gizani mukaingie katika nuru yake ya ajabu.
Yeye aliyetuita tukatoka katika giza, hatukuwa tunamjua Mungu, tulikuwa wapagani. Tutangaze fadhila zake ambazo ni za milele.
Ninyi mliokuwa kwanza si taifa,
Sisi tuliokuwa wapagani zamani kabla hatujamjua Mungu,
bali sasa ni taifa la Mungu.
sasa tumehesabika kama taifa la Mungu,
Mliokuwa mkupata rehema, bali sasa mumepata rehema.
ambao hatukurehemiwa na Mungu, lakini sasa Mungu ameahidi kuturehemu. Katika kitabu kingine ni Mathayo 13 mstari wake wa 38.
Injili ya Mathayo Mtakatifu 13:38, neno la Mungu linasema, lile konde ni ulimwengu,
Alikuwa anatoa mfano wa mkulima, akasema lile shamba, konde ni Kiswahili cha zamani cha Tanga, leo tunaita shamba. Lile shamba ni ulimwengu huu.
zile mbegu njema ni wana wa ufalme,
Mbegu njema zinazopandwa katika ulimwengu huu ni wana wa ufalme wa Mungu. Tuangalie
na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
yale magugu tuliooneshwa ni wana wa shetani, yani wana wa yule muovu. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu akituma malaika wake kupanda mbegu ya Injili katika ulimwengu huu akitumia wanadamu kama mawakala wake, na shetani naye akitumika na malaika waovu pamoja na mawakala wa kibinadamu kuleta mafundisho ya uongo ili kufunika ukweli. Ndio ilifananishwa na magugu na ngano, na tuliona katika vielelezo Call 70 hadi 74, jana tuliipitia hiyo, tukaona kwamba magugu na ngano safi vinafanana na ni vigumu kuvitofautisha kwa sasa. Na hivyo basi, ndugu wa imani waliomo kanisani kwa sasa hatuwezi kuwatofautisha na kuwatambua kwa macho ya kibinadamu kwamba yupi ni sahihi na yupi si sahihi, ni mwigizaji wa imani, ila Mungu mwenyewe anawatambua. Lakini tukatahadharishwa katika vielelezo hiyo kwamba kwa muumini anayefanya dhambi ya wazi, Kristo ametoa agizo kwamba huyo yampasa atengwe na kanisa, maana amevunja agizo la Biblia na ya roho ya unabii. Kwa hivyo ndugu zangu, kama kutakuwa na mtu ametenda dhambi ya hadharani, kanisa halitakiwi kukaa kimya, lichukue hatua, apewe karibio au atengwe na ushirika kwa muda mpaka pale atakapotubia dhambi yake. Na tuliona kwamba kwa sasa tutofautishi watu hao, lakini katika malaika huyu anayetenganisha ngano na magugu, wale walio wa Mungu wanazidi kuwa tofauti na mstari wa utengo unazidi kuchorwa. Kanisa la SDA lilikuwa limependelewa kiasi hicho, na vitabu vingine tutavitaja tu kwa sababu ya muda na watu watajisomea. Kitabu kingine ni Our Writings ukurasa wa 118 na ukurasa wa 88, na kitabu kingine ni Our Writings hiyo hiyo 89, na kitabu kingine ni Bible Commentary volume ile ya 7 978 hadi 979, na kitabu kingine ni Christian Service ukurasa wa 125. Kitabu kingine ni Adventist Home 432. Kitabu kingine ni Sons and Daughters of God ukurasa wa 168, na kitabu kingine ni Bible Commentary volume ya 4 1170, na Bible Commentary volume ya 7 962. Kwa hiyo yote anachagua ngano na magugu katika kanisa la Mungu. Kingine ni Counsels on Health ukurasa wa 50, Christian Service ukurasa wa 21, Christian Service hiyo hiyo ukurasa wa 243, Christ Object Lessons au Call 165, Counsels to Writers and Editors ukurasa wa 37 na ukurasa wa 243, ukurasa wa 250, ukurasa wa 370. Evangelism ni ukurasa wa 248 na 644. Fundamental of Christian Education ni ukurasa wa 110 na ukurasa wa 199 na ukurasa wa 311, ukurasa wa 413, ukurasa wa 462 hadi 463. Kuna kitabu kingine kinaitwa Life Sketches ukurasa wa 346 na Ministry of Healing ni ukurasa wa 286. Kuna kitabu kinaitwa Medical Missionary ukurasa wa 213. Message to Young People ni ukurasa wa 200. PK au Patriarchs and Prophets and Kings ukurasa wa 716. Christian Service ukurasa wa 81. Shuhuda ya kwanza ukurasa wa 286 na 327 na ukurasa wa 406 na ukurasa wa 550. Shuhuda ya pili ya kanisa ni ukurasa wa 105, ukurasa wa 109, ukurasa wa 169 Na ukurasa wa 450. Lakini Counsels on Health ukurasa wa 567 na Shuhuda ya Pili ukurasa wa 452. Shuhuda ya Tatu ni ukurasa wa 201. Shuhuda ya Tano ukurasa wa 14, ukurasa wa 45, ukurasa wa 100, ukurasa wa 317, ukurasa wa 123, ukurasa wa 174, ukurasa wa 274, ukurasa wa 367. Shuhuda ya nane ni ukurasa wa 46, ukurasa wa 183. Shuhuda ya tisa ni ukurasa wa 17, ukurasa wa 165. Fundamental of Christian Education ni ukurasa wa 209. Gospel Workers ukurasa wa 27. Life Sketches ukurasa wa 336 hadi 337. Shuhuda ya Tatu ya Kanisa ukurasa wa 406. Shuhuda ya Nne ya Kanisa ukurasa wa 381. Adventist Home 356. Shuhuda ya Nane ukurasa wa 56, ukurasa wa 135 na ukurasa wa 326. Education ukurasa wa 55. Hivyo vyote ni vitabu ambavyo vinashuhudia kwamba huyo malaika anayetenganisha ngano na magugu katika kanisa la SDA yuko kazini akiandaa wale walio wateule na wale ambao wameingizwa na shetani katika kanisa. Maana tuliona shetani naye anaingiza watu wake wakati Mungu anapoingiza watu wake, kama tulivyoona kwamba shetani yuko kazini na Yesu yuko kazini. Kitabu cha Isaya 66 fungu lake la pili ndicho tutakachokisoma. Isaya 66 fungu la pili. Tumalizie kwenye malaika huyu anayetenganisha ngano na magugu.
Neno la Mungu linasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
Nasemaje rafiki? Mkono wa Mungu ndio uliofanya vitu vyote tunavyoviona duniani leo.
vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Vitu vyote tunavyoviona leo duniani vilitokea kwa sababu ya mkono wa Mungu mwenyewe, ndiye aliyetengeneza au aliyeumba.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
Lakini kuna mtu ambaye mbingu inaahidi kwamba itamwangalia,
mtu aliye mnyonge,
mtu ambaye ni mnyonge,
mwenye roho iliyopondeka,
ambaye ana akili ambayo imepondeka, yani inayokubali maneno bila kuwa na upinzani.
atetemekaye asikiapo neno langu.
Mtu mwenye akili inayotetemeka anaposikia neno la Mungu likitamkwa, imeandikwa ikitamkwa, anakuwa mnyenyekevu. Huyo ndiye Mungu anayemtafuta. Yawezekana ni mimi, yawezekana ni wewe rafiki. Tunatafutwa na Mungu. Kanisa la SDA lilikuwa limependelewa zaidi kuliko makanisa yote duniani. Simama na ujumbe ambao ni tofauti na jumbe zilizopita, na kila kundi huokolewa kulingana na ujumbe wa wakati wake. Hiyo ni Counsels for the Church ukurasa wa 9, paragrafu yake ya pili. Shetani alianza kuwatumia viongozi wa kanisa la SDA, yani mapastors, kupotosha ukweli wa neno la Mungu. Hiyo tunaipata katika Shuhuda ya Tano ukurasa wa 447. Lakini kwenye Shuhuda ya Tano hiyo hiyo ukurasa wa 714 hadi ukurasa wa 715. Kwenye TM au Testament Ministers ni ukurasa wa 79 hadi 81. Nilikiacha pale, sikujua kwamba tutakitumia. Kinazungumzia shetani akaanza kuwatumia viongozi wa kanisa la SDA, yani wachungaji wa kanisa, mapastors, wakakubali kutumiwa na shetani. Kwa hivyo wakaanza kupotosha ukweli ambao ulikuwa umependelewa kanisa kuliko makanisa mengine yote. Na sehemu inayofuata naona kama viongozi au mapastors wa kanisa la SDA walithania kwamba shuhuda ambazo Ellen G. White alikuwa akifunuliwa na kuzisema au kuziandika kwa ajili ya kanisa kama makemeo ni maoni ya Ellen G. White, na hivyo wakazitilia shaka shuhuda zile. Ni katika Selected Message kiombo la kwanza ukurasa wa 27, paragrafu yake ya kwanza. Nabii aliwajibu kuambia kwamba shuhuda zile si kwamba ni za kwake, analazimishwa na mbingu na anaandika kulingana na kile ambacho mbingu imekusudia bila kuongeza wala kupunguza. Shuhuda ya tatu ukurasa wa 272 pia inasema shuhuda kwa kanisa la SDA si maoni ya Ellen G. White bali ni maagizo ya mbingu kupitia kwa nabii Ellen G. White. Na Selected Message gombo la kwanza ukurasa wa 48 paragrafu ya 3 na ya 4 pia inaunga mkono kwamba Wakiri kwamba maandiko ambayo Ellen aliliandikia kanisa kama shuhuda kwa kanisa la SDA yalikuwa ni maono au maonyo ambayo alikuwa anaoneshwa na mbingu kwamba aweze kuyatuma kwa ajili ya kanisa kujiandaa ili wasiwe magugu bali waendelee kuwa ngano safi kwa ajili ya kuvunwa kwenda ghalani. Baada ya hapo waliendelea kutokuwa na uaminifu, na hivyo maonyo mbalimbali yaliendelea kutumwa na mbingu kwa kanisa hilo la SDA. Katika Selected Message ya 3 ukurasa wa 75, Ellen akiandika akiweka wazi kwamba maandiko anayoyaandika si ya kwake, anatumwa na mbingu kwa ajili ya kanisa la SDA. Aliandika kusema, kujithibitisha mwenyewe na nafsi yangu au utume wangu, siwezi kuongea hata maneno 10. Yaani anasema akiambiwa kwamba ajieleze yeye mwenyewe utume wake, hata maneno 10 yenyewe hayatafika. Na akakuoti kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 20, anasema kwa matunda yao mtawatambua kwamba ni wa Mungu au si wa Mungu. Kitu chochote au mmea wowote ni pale unapotoa matunda ndipo tunapoweza kuutofautisha na mimea mingine. Katika Selected Message kwamba la 3 ukurasa wa 83 hadi 84, nabii aliendelea kuandika kusema watu wanaweza kubuni njama baada ya njama. Yaani aliona wachungaji wakijiita pembeni, wakijadili, wakiunda njama za namna ya kumkwamisha ili asiendelee kulikemea kanisa, na jambo hilo ndilo linaloendelea mpaka sasa. Vitabu vya Ellen G. White vinapigwa marufuku na kanisa, na hata wakati mwingine vinatafsiriwa ndivyo sivyo na wachungaji, au kusimama na kuweza kufundisha kinyume na vitabu vile vinavyosema. Anasema watu wanaweza kubuni njama baada ya njama, na adui anatafuta kuhadhaa roho kutoka katika ile kweli, lakini wote watakaoamini kwamba Bwana amenena kupitia kwa dada White na amewapatia ujumbe watakuwa salama kutokana na madanganyo mengi yatakayokuja katika hizi zama za mwisho. Kwa hiyo shetani ataleta madanganyo mengi katika zama hizi za mwisho. Kitakachotutofautisha ni Biblia na roho ya unabii, na hicho ndicho kinachotufanya kuwa wa pekee, tofauti na madhehebu mengine. Na hivyo tutabaini hila za shetani na madanganyo yake na kusimama katika kweli. Katika nukuu ya mwaka 1850 ya manuscript ya tarehe 7 Agosti 24, 1850, nabii anaandika maneno hayo, unaweza ukayapata katika kitabu cha Last Day Events from the Letters and Manuscript Releases volume ya 6 page 250, inazungumza maneno yafuatayo. Nabii alionya SDA na kusema, nalioneshwa kwamba shetani angefanya kazi kwa nguvu zaidi kuzidi alivyowahi kufanya kabla, kwamba kwa siku hizi tunazoishi shetani anafanya kazi kwa nguvu nyingi na kubwa zaidi kuliko wakati uliopita. Na anazidi kusema anafahamu kwamba muda alio nao ni mfupi. Atafanya kazi sasa kwa kila njia awezavyo, na hata atajaribu kila njia ajipenyeze ili kuwatoa wateule katika hali ya kukesha na kuwafanya wasinzie kuhusu ukweli wa leo, na wawe na wasiwasi nao, yaani watilie ukweli wa leo wasiwasi, wasiuamini kikamilifu na akili zao zote, ili kuwazuia wasipate kuwekewa muhuri wa Mungu aliye hai. Anajua akifanya hivyo akazuia watu kuamini ukweli wa leo, basi watu wale watazuiwa kupata muhuri wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo watakosa kwenda mbinguni, maana hawana muhuri utakao waruhusu kuingia mbinguni. Na alionyeshwa kwamba, nabii anazidi kusema, na alionyeshwa kwamba Mungu aliwataka watu wake kujitenga kutoka katika ulimwengu, kwani watu waovu walikuwa ni mawindo halali ya adui, na angefanya kazi kupitia kwao kupitia kila njia ili kuwafadhaisha na kuwaharibu watakatifu. Na iwapo tungelazimika kuwa katika kundi moja na waovu, tunatakiwa kuomba na kukesha kila saa ili kusudi tusije kushiriki roho yao, kwani wanainajisi hewa waliomo kwa pumzi yao, na hasa huagiza na hasa huagiza, na kwamba waovu wataendelea kuwa wabaya zaidi na zaidi, nasi tunapaswa kujitenga kutoka miongoni mwao na kuwa huru na huru kabisa. Mungu hataki watu wake kuchangamana na uovu na kuzidi wanavyolazimika kufanya. Iwapo macho yetu yangefunuliwa, tungeliona maumbile ya malaika waovu yalivyotuzingira sisi, wakijaribu kufumbua baadhi ya mbinu mpya na imara za kutaabisha na kutuharibu. Kwani nalionyeshwa kwamba jicho la Mungu linatutizama kama lilivyokuwa juu ya Israeli, na kwamba angeliwatunza na kuwaokoa iwapo wangeliweka tumaini lao kwake. Kwa hivyo naonyesha kwamba ndani ya kanisa kuna waovu na kuna watakatifu wa Mungu. Na waovu wanaendelea kumwaga sumu. Nasema kila wanachokitamka ni sumu. Na malaika waovu wamesogea karibu na hao wanawatumia kama mawakala wa kibinadamu. Anasema tungefunuliwa macho yetu na kuona namna ambavyo malaika waovu pamoja na shetani wamejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wa Mungu hawakutiwa muhuri, ili Yesu anapokuja mara ya pili wasiruhusiwe kwenda mbinguni. Tungeweza kuona hatari ambayo imetuzingira, na wale wanaozungumza uovu ndani ya kanisa au wanaopotosha maandiko tungejitenga nao, maana hata hewa wanayovuta pale tulipo imejawa sumu ya shetani. Katika kitabu cha Evangelism ukurasa wa 695 nabii anaandika kusema, iwapo Waadventista baada ya kukatishwa tamaa kwa hali ya juu mwaka 1844 AD wangelidumu katika kushikilia imani yao walioanza nayo na kuifuata, huku wakiwa wameungana katika uongozi wa Mungu, yani wakimtegemea Mungu kama kiongozi wao, wasitegemea akili zao wala wachungaji wao au mapasta wao, wakiupokea ujumbe wa malaika wale watatu na katika nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu wakautangaza ujumbe ule kwa ulimwengu, wangekuwa wamekwisha kuuona wokovu wa Mungu, na Mungu angekuwa amekwisha tenda kwa nguvu kupitia katika jitihada zao. Kazi ingekuwa imekwisha na Kristo Yesu angekuwa ameisha kurudi na kuwachukua wateule wake katika ujira wao. Lakini katika kipindi cha mashaka na wasiwasi ambacho kilifuata na kukatishwa tamaa, wengi wa waumini wa marejeo walitupilia mbali imani yao, na hivyo kazi ilikwamishwa na ulimwengu ukaachwa gizani. Ndio maana tunasimama na jumbe hizi kwamba kama zingelisimamiwa ilivyopaswa na wale wa Sabato wakati ule walipokatishwa tamaa 1844, leo hii tusingekuwa duniani. Yesu angekuwa amekwisha kurudi na jumbe hizi zingehubiriwa ulimwenguni kote. Mungu amekuwa amemaliza kazi kupitia mawakala wake wa kibinadamu. Katika Spirit of Prophecy gombo lile la 4 kurasa 291, kwa Kiswahili ndio wanaita Pambano Kuu, anasema iwapo wote ambao walikuwa wamefanya kazi kwa ushirikiano katika kazi ya mwaka 1844 AD wangekuwa wameupokea ujumbe wa wale malaika watatu na kuutangaza kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, Bwana angekuwa ameifanya kazi kwa nguvu kupitia juhudi zao, na gharika ya nuru ingekuwa imeisha eneo ulimwenguni. Miaka iliyopita wakazi wa dunia wangekuwa wameisha kuonywa na kazi ya kufunga kumalizika, na Kristo angekuwa amerejea kwa ajili ya ukombozi wa watu wake. Kwa hivyo sisi ndio tunamsubirisha Yesu, sisi ndio tunamchelewesha anapochungulia namna ambavyo tunasimamia jumbe hizi tatu kwa ulimwengu ambazo ndio nuru ya mwisho ambayo inatakiwa ifunuliwe na watu wamjue Yesu wa kweli, wamruhusu Mungu kuwa kiongozi wa kanisa lake, waondoe viongozi wa kibinadamu ambao wameyasimamia makanisa na kuyamiliki kama shirika. Basi Yesu angekuwa amekwisha kurudi duniani na tungekuwa mbinguni. Na tunakwenda kwenye onyo lililotolewa mwaka 1855 ambalo tunalipata katika Shuhuda ya Kwanza ukurasa wa 120 hadi 121. Ni maono ya Mei 5, 1855. Nabii alionyeshwa kusema, alionyeshwa kwamba kulikuwepo na ukosefu wa imani kwa watumishi wa Mungu na hali kadhalika kwa kanisa. Yaani mapasta hawana imani na waumini wote wa kanisa hawana imani. Maana ambaye angewaonyesha imani hiyo au ambaye angefundisha ukweli ule ni mapasta, lakini mapasta hawana imani na ujumbe, na hivyo na washiriki hawakupata kujua ukweli huo, wala hawakujua kusimamia ule ukweli, hawakuwa na imani nao. Walikuwa wamekatishwa tamaa kirahisi. Walikuwa tayari kumtilia mashaka Mungu, yani wanamtilia Mungu mashaka na maandiko yake. Walikuwa Na kuwa tayari kuamini kwamba walikuwa na wakati mgumu na kwamba Mungu alikuwa amewaacha. Na alionyesha kwamba huu ulikuwa ni ukatili. Wakati alipomuomba Baba wa mbinguni kwa ajili ya vitu ambavyo walivyomuomba Baba wa mbinguni kwa ajili ya vitu ambavyo walidhani kuwa wanavihitaji na hivyo havikutokea mara moja, imani yao iliyumba, ujasiri wao ukatoweka na hisia zao za manunguniko zikawateka. Hili nalionyesha kwamba halikumpendeza Mungu. Nabii anaendelea kusema, tegemeo letu kwa Mungu linapaswa kuwa imara, na wakati tunapohitaji zaidi, baraka zitashuka juu yetu kama manyunyu ya mvua. Na hii mvua ndiyo tunayoisubiri, mvua ya masika, kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kwa wingi, ili kwamba tumalize kazi tuende nyumbani. Roho huyo atakapokwisha kumwagwa atatia watu ujasiri, watasimama pasipo kupepesa macho, watasema ujumbe ambao haujawahi kutamkwa na vinywa vya wanadamu wanaokufa na kuoza, na watakuwa na ujasiri wa hali ya juu, wako tayari kwa gharama zozote, hata kama ni kutoa kafara uhai wao, lakini ukweli utasemwa na hakuna atakayeunyamazisha. Baada ya mwezi mmoja kupita, nabii akaandika pia tena katika Shuhuda ya Kwanza ukurasa wa 122, ambayo ilikuwa ni mwezi wa 6 Juni 1855, na hili ilikuwa ni Mei 5 1855. Anaandika kusema, nalionyeshwa kwamba watu wa Mungu walikuwa wamelemewa na kuinamishwa chini na uzito, na kwamba kumekuwepo na kina Akani katika kambi, kwamba kulionekana kwamba kuna watu ambao ni Akani ndani ya kundi la kanisa la Mungu la SDA ambao wanakwamisha kazi. Tunajua Akani na historia yake, namna ambavyo alichukua vitu vitakatifu vya Mungu na kuvifanya katika mazingira ambayo hakuagizwa kuvifanyia. Basi na Mungu akaamia aangamizwe pamoja na familia yake na ukoo wake wote. Leo maakani ni wengi ambao Mungu atawaangamiza katika kundi, maana wanayumbisha ukweli kwa kujua kabisa kwa makusudi, wanamtetea shetani baada ya kumtetea Kristo, na huku wanalipwa mishahara wakisema wao wanasimamia kundi la watu wa Mungu kuwapeleka mbinguni, kumbe wanawapotosha. Katika kazi ya Mungu imesonga mbele kidogo tu, kwa sababu hao maakani wako ndani ya kazi au ndani ya kanisa. Basi kazi ya Mungu inaonekana kukwama na kusonga kwake ni kidogo sana. Hasira ya Mungu imeletwa juu ya kanisa kuhusiana na watu wenye mioyo iliyopotoka wakiwa ndani yake. Ubinafsi na kujiinua vimeonekana katika njia zao. Ukweli utasonga mbele kama watumishi wa Mungu na kanisa wakijiweka wakifu wenyewe kwake na kwa kazi yake. Kwa hiyo kama tutajiweka wakifu sisi pamoja na wale tunaowasimamia katika makanisa yetu na kuusimamia ukweli kwa udhati wake, basi anasema kazi ya Mungu itasonga mbele na kazi ya Mungu itakamilishwa. Ujumbe mwingine ambao ni onyo uliotumwa kwa kanisa ulitumwa baada ya mwaka ni mwaka ule ule wa 55, ni katika Shuhuda kwa Kanisa volume ya kwanza ukurasa wa 124 hadi 126. Nabii anasema, nimemuona malaika akiwa amesimama na mizani katika mkono wake akipima mawazo na mambo yanayoendelea na watu wa Mungu. Kwa hiyo malaika mwenye mizani alitumwa kulipima kanisa, akasimama akipima mawazo ya watu waliomo ndani ya kanisa, akianza na wachungaji pamoja na waumini wote wa kanisa. Anasema na mambo yote yaliyomo. Katika mizani moja kulikuwa na mawazo ya mambo yenye kufurahisha kuelekea mbinguni. Upande mwingine kulikuwa na mawazo yanayofurahisha kuelekea duniani. Oh, ni wakati wa hatari kiasi gani! Malaika wa Mungu walisimama na mizani wakipima mawazo ya wale wanaodai kwamba ni watoto wake na wale wanaodai kwamba wamekufa katika ulimwengu huu na wako hai katika Mungu. Mzani uliokuwa umejazwa na mawazo ya kidunia, ubatili na majivuno, kwa haraka ulishuka chini. Nao oh, ni namna gani ulivyokuwa mwepesi! Malaika alisema, je, watu kama hao wanaweza kuingia mbinguni? Swali la kuuliza. Akasema, hapana, hapana, hapana kabisa. Waambie kuwa tumaini walilo nalo sasa ni bure.
Na isipokuwa tu kama wanatubu haraka sana na kupata wokovu, lazima wataangamia. Kwa hivyo wakati malaika alipokuwa akilipima kanisa akiwa na mizani mkononi, mawazo ya washiriki pamoja na mapasta wote wa kanisa la SDA walionekana wakifurahia mambo ya dunia zaidi ya mambo ya Mungu. Leo tunapeleka mavazi kanisani, mitindo ya ulimwengu. Tuna nguo ambazo hata ni za aibu wakati mwingine tunapokutana hata na wale tunaowatukana kwamba wanasali Jumapili, wanatushangaa kwamba hao wanakwenda wapi, ni kanisani wamevaa hivi. Hata watu wa dunia wenyewe wanatushangaa kwamba tunajiita kwamba ni wana marejeo tunaosubiri Yesu kuja mara ya pili, lakini tumewatangulia katika kutenda dhambi. Kwa hivyo ndicho kilichoonekana kwamba mizani iliyoelemea, iliyoinama mpaka chini, uzito ilikuwa ni hiyo ya kuelekea katika mawazo ya kidunia na kutenda kama wapagani ambao hawajawahi kumjua Mungu. Nabii anaendelea kusema katika kitabu hicho kurasa wa 126, mfano wa utauwa hautamuokoa mtu yeyote. Yaani wale wanaoigiza kama Wakristo hawataweza kuokolewa kwa sababu kwamba waliigiza, kwamba walibatizwa, kwamba walitumika kama wachungaji, kwamba walitoa zaka na sadaka katika kanisa. Wala wale wanaosema kwamba wao hawajapotea kwa sababu zao wenyewe na akili zao wamepotoshwa na wachungaji. Akishasikia ujumbe huu, hakuna cha kujitetea kwamba mchungaji alimpotosha. Maandiko yalikuwepo, aliyasikia, akapuuza. Anasema mfano wa utauwa hautamuokoa mtu yeyote. Sisi tu watendakazi pamoja na Kristo na watendakazi pamoja na adui, ama wanakusanya pamoja na Kristo au tunatapanya mbali. Tunadhamiria kwa Kristo kikamilifu na hapana kabisa. Kristo amesema ingekuwa heri kama tungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu ya uvuguvugu wetu wala hatuna ubaridi wala moto, atatutapika tutoke katika kinywa chake. Amekuoti Ufunuo 3 mstari wa 15, lakini Shuhuda ile ya kwanza ukurasa wa 126. Kwa hivyo kama tutaendelea kuwa katika pande mbili, sehemu moja tumekanyaga duniani, tuna mawazo ya kidunia, tuna matendo ya kidunia, tunakula na kunywa kama wapagani, na upande mwingine tunaigiza kwamba ni Wakristo. Ikifika siku ya Sabato tunachukua Biblia zetu, tunavuta vumbi, hatukusoma, tunaenda kanisani, tuna vitabu vya nyimbo tunaimba pale. Hakuna kitu ambacho mbingu itafanya kwa ajili ya wokovu wetu, tutakuwa tumepotea tukiwa tunajua. Katika kitabu cha SDA Bible Commentary, gombo la pili, ukurasa wa 996, napenda ninukuu maneno haya nabii anaandika. Historia ya Akani imefundishwa kama somo zito kwetu kwamba kwa dhambi ya mtu mmoja mmoja hasira ya Mungu inashuka juu ya watu au taifa mpaka uovu utakapochunguzwa na kuadhibiwa. Kwamba kwa kosa la mtu mmoja, mchungaji au mshiriki wa kanisa, kanisa zima linaweza likajikuta linaadhibiwa na Mungu, au taifa zima kama hili la Tanzania linajikuta linaadhibiwa na Mungu, au taifa la Kenya au Rwanda au Kongo au Burundi au Zambia au Malawi. Kwa kosa la mtu mmoja itagharimu taifa zima au kanisa zima. Anasema dhambi inachafua katika asili yake. Mtu mmoja akiisha athirika kwa ukoma wake na kuangamizwa, wanaweza kuambukiza mtu sumu yake kwa maelfu. Wale wanaoshika nyadhifa za kuwajibika kama walinzi wa watu ni waongo kwa thamana zao, kwa kuwa waaminifu hawachunguzi na kukemea dhambi. Mapasta wamebaki na ujumbe laini, kuna kukemea dhambi. Kemea dhambi, huyu akaondoka na ndiye ana zaka nyingi na sadaka, ataitoa wapi? Na fundisho kubwa la wachungaji kila siku ni zaka na sadaka. Kila siku ni michango kwenye kanisa, mpaka watu wamekimbia kanisa kwa sababu ya michango imekuwa mingi. Hakuna sabato inayopita bila michango, na hakuna fundisho tofauti na fundisho la kutoa zaka na sadaka, kana kwamba ndilo fundisho la pekee. Lakini ni kwa sababu anajua bila kusimamia zaka na sadaka kikamilifu, mshahara wake haupo. Kwa hivyo yuko pale kwa ajili ya mshahara wake wala si kwa ajili ya watu wa Mungu waokolewe. Anamalizia kwa kusema haya ni maneno ya kutisha ya onyo kwa wanaodai kuwa ni watu wa Mungu kupitia nabii. Walikuwa vuguvugu Kwa kasi na kufanana na ulimwengu. Baada ya mwaka mmoja kupita, nabii anaandika akiwaambia watu wake Mungu alivyomwagiza mwaka 1856 kusema katika kitabu cha Shuhuda ya kwanza ukurasa wa 127 mpaka 37 ya Mei 27, 1856. Na nukuu kama nabii alivyoandika, anasema, nalionyeshwa katika njozi baadhi ya mambo yanayohusu kanisa. Nalionyeshwa nyuma kwenye miaka ya 1843 na 1844. Kulikuwepo na roho ya kujiweka wakifu wakati huo ambayo haipo sasa. Maana walijua Yesu anakuja mwaka ule, kwa hivyo watu walijitakasa wakajiweka wakifu. Lakini kwa sasa wamerelax, hakuna mtu ambaye anatilia shaka tena. Kwa hivyo wamekaa kama walimwengu walivyo. Kulikuwepo na roho ya kujiweka wakifu wakati huo ambayo sasa haipo. Ni nini ambacho kimetokea kwa wale wanaodai kuwa ni watu wa pekee? Naliona kufanana na ulimwengu, kutotaka kuteseka kwa ajili ya ukweli. Naliona ukosefu mkuu wa kujitoa kwa mapenzi ya Mungu. Yesu anakuja. Na je, atakuta watu ambao wanafanana na ulimwengu? Na je, atawakiri kuwa kama watu wake ambao amewasafisha kwa ajili yake mwenyewe? Oh, hapana. Hakuna yeyote isipokuwa walio safi na watakatifu ndio atawakiri kama watu wake. Wale ambao wametakaswa na kufanywa weupe kupitia mateso na wamejitunza vyema kwa kujitenga, kutotiwa doa kutokana na ulimwengu, atawachukua kama watu wake. Kama nilivyoona ukweli wa kuogopesha kwamba watu wa Mungu walikuwa wamefanana na ulimwengu bila tofauti yoyote isipokuwa katika jina tu. Kwa hivyo kanisa lilionekana tu kwa jina, linaitwa SDA, lakini halifanani na jina lake. Kwa linafanana na ulimwengu kabisa kwa kila jambo, kwa kuvaa, kwa kunywa, kwa kuenenda, hata mizaha, vichekesho mimbarani, watu wanachekeshwa makanisani kana kwamba maandiko yameisha. Tunga visa vya kubuni vya sungura na nini, Magwaride yanapigwa ndani ya kanisa la Mungu. Watu wanaimba huku wakiyumba yumba kama miti kwenye kanisa, wakati kwaya watu wa Mungu wanatakiwa watu wasimame wima bila kuyumba yumba. Leo kanisa linaimba kama makanisa mengine ya Kiprotestanti wakicheza densi ndani ya madhabahu ya Mungu. Kwa hivyo anasema walikuwa wamebaki na jina tu. Baina ya wengi wanaodai kwamba ni mitume wa Yesu ambaye ni mpole na mnyenyekevu na wasioamini, moyo wangu ulihisi uchungu mkali. Niliona kwamba Yesu alikuwa amejeruhiwa na kuwekwa katika aibu ya wazi. Malaika alisema kwa masikitiko kadri alivyowaona wale wanaodai kwamba ni watu wa Mungu wakiupenda ulimwengu, wakishiriki roho yake ya ulimwengu na kufuata mitindo yake katika uhusiano. Mungu asije akaweka sehemu yenu pamoja na marafiki na wasioamini nje ya mji. Anasema matapo yenu yatawasababisha na maumivu makali na adhabu yenu itakuwa kubwa zaidi kwa sababu mliyajua mapenzi yake lakini hamkuyatenda. Yaani walipewa ukweli mkubwa kuliko makanisa mengine. Wao adhabu yao ya SDA itakuwa ni kubwa kuliko makanisa yote katika ulimwengu huu ya Kiprotestanti, ya Kiroma, ya Kiislamu na mengine. Mungu atakuwa na watu waliojitenga na tofauti kutoka katika ulimwengu, na mara tu wao wote wakiwa na tamanio la kuiga ulimwengu kwamba wasiweze kushinda haraka sana, ndivyo hivyo Mungu naye hukoma kuwakiri kama watoto wake, si watoto wa ulimwengu na giza. Kwa hivyo pale tunaposhindwa kumkiri Mungu katika mavazi yetu, katika matamshi yetu, katika maisha yetu ya kila siku, yeye na yeye anajiondoa kwetu, anatuacha kwa shetani. Hatuwezi kutukiri kwamba yeye ni baba yetu, na sisi hatuwezi kumkiri kwamba ni baba yetu. Anaendelea kumalizia katika kitabu hiki akisema, mfano atawakubali wasafi na watakatifu kama wake, na wale tu waliojilinda wenyewe katika muungano pamoja na ulimwengu.
Kujitapa tu hakutasaidia kitu. Mfano wa utauwa hautamuokoa mtu yeyote. Kama kanisa lishachagua kujiunga lenyewe pamoja na ulimwengu, ndio mara moja Mungu naye atakoma kuwakiri kama watu wake. Mungu anawataka watu wake kuwa na moyo kwa ajili yake, lakini cha kusikitisha, kama mwaka mmoja baadaye kanisa likawa vuguvugu kabisa. Kwa hiyo tutakapokutana kesho tutazungumzia kanisa kuwa vuguvugu, si baridi, si moto, si wapagani, si watu wa Mungu. Wanafanana na wapagani, wanafanana na watu wa Mungu, wako katikati. Na Mungu hata wakubali watu ambao wako katikati, anataka watu waliosimama imara ambao ni moto. Basi jina la Mungu lihimidiwe. Kesho tukikutana tutaanzia hapo kanisa la SDA kuwa vuguvugu na mwisho tutaona linapokwenda kuachwa ni kanisa gani linalosimama badala ya hilo ambalo litamaliza kazi kwa muda wa saa 1, kanisa la saa 11. Mwenyekiti, nikukaribishe kwa ajili ya kuhitimisha.
Amin. Basi tunapenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Hapa ndipo tunapofikia mwisho katika somo letu nguzo kuu saba za imani yetu. Lakini nipende kuwakaribisha hapo kesho. Kama una rafiki yako, una ndugu yako bado hajaufahamu huu ukweli, na kusii umkaribishe na yeye aweze kujifunza. Elimu haina mwisho. Mwisho wa elimu ni pale ambapo wewe utaingia kaburini. Basi kwa siku ya leo tumefikia mwisho, lakini hapo kesho na kwa siku zingine tunaendelea na haya masomo. Ni mfululizo wa masomo haya, na tayari YouTube tuna masomo mengi. Kwa hiyo yoyote ambaye anataka kujifunza anaweza akaenda YouTube, search kanisa la saa 11, basi yatakuja masomo mengi na utajifunza mengi. Basi Mungu awabariki. Tunapofunga kwa ombi, tusisahau pia kusubscribe kwa wale ambao hawajasubscribe, kusudi tuweze kupata masomo mengine kwa ajili ya kuendelea kujifunza. Basi aliyetoa somo pia atatufungia kwa ombi.
Asante sana. Basi tuombe. Asante Baba yetu na Mungu wetu kwa ajili ya ukuu wako unavyozidi kufunua kweli ambazo zimekosekana katika ulimwengu huu. Wachungaji huku wanazijua, lakini wamezikanyagia chini, wasije wakazihubiri, zikaleta uchungu na watu wakagundua dhambi zao na kupungua katika kanisa. Wanajivunia idadi ya kanisa, wala si wingi wa neema yako na ujuzi wa maandiko ya kweli. Baba mwema, kundi dogo hili la saa 11 linaposimama na kweli hizo ambazo zimekataliwa na kanisa, waendelee kusimama pamoja nao, waimarishe katika miili yao, katika roho zao na maisha yao ya kila siku, na uendelee kuwapa wingi wa rehema zako na nguvu zako, wasimame na wewe. Bila wewe hatuwezi, lakini ndani yako tunaweza. Yesu, ndilo ombi na tumaini kwa jina la Kristo Yesu, amin.
Amin.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.